Kusudi la Mungu. Wewe ni wazo na kusudi la Mungu. Wale ambao hamkubahatika na vizazi. Msisitizo kwenye somo letu ilikuwa si kwamba umebeba makusudi ya Mungu, bali wewe ndio kusudi la Mungu. Sio kwamba tu umebeba mawazo ya Mungu, bali wewe mwenyewe ndio wazo la Mungu lenyewe. Kwa hiyo si kwamba unabeba tu, lakini Mungu anapokutazama wewe, hakutazami wewe, analitazama kusudi lake linalotembea, analitazama kusudi lake lililo hai. Na mstari unaotujulisha yote haya ni ile Zaburi ya 139 mstari wa 13 na wa 16. Wa 13 nasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu. Tulisema mtima ni Kiswahili cha kawaida. Kitu kingine kwangu mimi ni cha nane, manake leo kwamba tumeruka vingapi hapo katikati. Cha nane ni kwamba huwezi kumtumikia, samahani, huwezi kutumikia kusudi la Mungu bila ushirika na Roho Mtakatifu. Yote tuliyoweza kuongea, huwezi kumtumikia Mungu, hauwezi kutumika au kutumikia kusudi la Mungu bila ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema utambue hicho? Unaweza ukalitambua kusudi la Mungu lakini ukatumika peke yako. Sasa kwa nini lazima utumike kwa ushirika? Sijasema kwa msaada, kwa ushirika na Roho Mtakatifu. Sababu ya kwanza, yeye ndiye anayefunua mafumbo ya Mungu. Lazima utumike na ushirika na Roho Mtakatifu. Unajua kuna msaada, kuna ushirika. Mimi nazungumzia ushirika. Ushirika maana yake kufanya kwa pamoja. Kufanya kwa pamoja. Lazima ufanye kwa pamoja na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio anayefungua mafumbo ya Mungu. Kumbuka wewe ni kusudi la Mungu, cha kwanza. Kumbuka ratiba za maisha yako zimeandikwa kwenye kitabu kule mbinguni, sasa na ile Zaburi ya 139. Maisha yako yote yameandikwa. Sasa swali linakuja, utayajuaje hiyo ratiba? Utaijuaje? Kwa ili kuijua ratiba kwamba sasa huu ni mwezi wa tatu, mbinguni nimepaswa kufanya kitu hiki, huu ni mwezi huu na siku hii natakiwa nifanye kitu hiki. Utajuaje? Unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema unamhitaji Roho Mtakatifu? Tusome ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 12. Wakorintho wa kwanza. Utayajuaje? Kwa nini Roho Mtakatifu ndio atakayekusaidia kwenye haya mafumbo? Tusome Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, wa 11 na wa 12. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Maana yake yale yaliyoandikwa kwenye kitabu chake, kwa habari ya ratiba yako, kwa habari ya kusudi lako, huwezi kuyajua, maana hayo ndio uliyokirimiwa na Mungu. Huwezi kuyajua mpaka kwanza umempokea Roho Mtakatifu, mpaka kwanza umempa nafasi Roho Mtakatifu. Na sio tu kumpokea, maana yake mpaka kwanza umeruhusu, umempa nafasi na umemruhusu ili kufanya na yeye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndani ya kanisa kuna shida hii. Kuna watu wanazijua habari za Roho Mtakatifu lakini hawamjui Roho Mtakatifu. Kuzijua habari na kumjua Roho Mtakatifu ni kitu kingine. Nikiwapa mfano huu mtaelewa. Wale ambao mnajua michezo mbalimbali, unaweza ukajua kanuni ya mchezo wowote. Mfano kanuni ya mchezo wa mpira, ukajua kabisa kwamba hapa ni offside, hapa ukajua ni goli sio halali, ukazijua kanuni zote, na unaweza hata kuwa unajua kucheza, lakini mechi inapofika huwezi kuelezea ugumu na uzito wa ile mechi, utaishia kulaumu. Lakini anayejua uzito na ugumu wa ile mechi ni aliyeingia uwanjani. Wao utaendelea kupiga story, waliuza timu. Hawakuuza timu, hukuwepo uwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Unazo habari za ile mechi lakini hujui uzuri wa ile mechi. Hamjanielewa. Hivi mshaikula asali ya dondola? Asali ya dondola. Na wangapi mshakula asali ya dondola? We mtundu kama mimi. Kuna asali ya dondola. Mungu ndo anajua alivyokuwa anatulinda watoto. Tunaingia kwenye mabati siku hizi wameingia teknolojia, wanaweka chuma. Zamani walikuwa wanaweka mbao kupaua nyumba. Wakishaweka mbao hasa kwenye nyumba kubwa za ibada kama hizi, Sababu mbao ndo zinakuwa nyingi. Kuna yule mdudu mmoja anapekecha, alafu akishapekecha siku akitaka kuzalisha watoto wake ananing'iniza kidude kama sega la asali. Sasa watoto tulikuwa tunaenda tunachukua tunakula. Sasa wewe nimekwambia kwamba dondola na asali umekataa, lakini mimi kwa sababu nimekula na ujua utamu wa asali ya dondola. Unaweza ukafahamu kwamba dondola na asali. Uweze ukatoka hapo ukaniambia eti dondola na asali, asali yake tamu kama nini? Wewe ni mwongo. Mimi na huyu tuliokula ndio tunajua utamu wa ile asali. Bwana Yesu asifiwe. Nje hapo una taarifa kwamba dondola na asali, lakini huijui utamu wa asali ya dondola. Ndicho ninachomaanisha kwa Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaweza kaa na taarifa za Roho Mtakatifu, lakini hajui utamu wa Roho Mtakatifu. Na anaweza kukufunulia kitabu na kitabu, akakuelezea kazi zake, umuhimu wake, faida zake, lakini hajui utamu wa Roho Mtakatifu. Hajui namna gani anavyosaidia, hajui namna gani anavyofundisha, hajui namna gani anavyomuongoza mtu, hajui kwa sababu ya nini? Hajaingia. Waswahili wanasema utamu wa ngoma ingia ucheze. Unataka kumjua Roho Mtakatifu, ingia ndani yake, la sivyo utaimba wimbo na utumishi wako utakuwa utumishi wenye kulegalega. Unataka utumishi mzuri, ingia ndani ya Roho Mtakatifu, na sio kuingia tu, mpokee, na sio kumpokea tu, mpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu ndiye mwongozaji mzuri, ndiye mwongozaji mzuri. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na ile Yohana 16 mstari wa 13, Yohana 16:13 anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote, awatie katika roho kweli yote. Nimesoma mistari miwili, msisitizo ni kuongozwa. Warumi anasema wanaoongozwa, Yohana anasema atawaongoza awatie katika kweli. Kumbuka wewe unatumikia kusudi la Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, huishi maisha yako, unaishi maisha ambayo Mungu anayataka. Uko duniani lakini unaishi kama mbinguni walivyoandika kwenye kitabu cha uzima. Sasa unawezaje kuishi maisha ya Mungu? Maana yake lazima kwanza uongozwe na Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya Roho Mtakatifu kuwa kiongozi na Roho Mtakatifu kuwa mwongozaji. Sasa nilikuwa natafuta tofauti ya leader na guidance. Kiingereza kimetofautisha, na Biblia za Kiingereza kwenye hii mstari haijatumia leader, imetumia kiongozi, guidance. Maana yake ni kwamba sasa mimi Kiswahili nilichokuja na tafsiri yake, kwa sababu kila ukitafuta tafsiri inakuletea yote ni kiongozi, lakini Biblia haikumaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi. Yenyewe ilimaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni mwongozaji, yani guidance, ni mwongozaji. Sasa mimi nimeweka hii tofauti ili kidogo uweze kunielewa na kunitofautishia. Kuna watu wengine wamemweka Roho Mtakatifu kama kiongozi, yani leader. Unajua kiongozi ni yupi? Ni yule anapanga, alafu anaweka, anahamasisha, alafu akishahamasisha juu ya malengo fulani, anaweza akamtangulia mtu mbele, alafu akamwacha. Anasubiria matokeo yatakapokuja. Yeye kazi yake ni kuhamasisha, na kuhamasisha ni kuhusu malengo fulani, alafu ana uwezo wa kutangulia mbele, alafu akamwacha. Nikikupa mfano utanielewa. Wanapocheza wimbo wowote ule, hivi mmegundua kwaya inapoimba waimbaji wote, watu wa kucheza, kuna mmoja wanachungulia kabla hajaingia step nyingine, lazima watatu, kama ni kushoto au kulia. Maanake yule ndio kiongozi, kwamba yule akicheza hivi tutaenda hivi. Kwa yule akivuruga wote watavuruga kama yule alivyovuruga. Huyo ndio anaitwa kiongozi. Sasa mwongozaji ni tofauti na kiongozi. Huyu guidance, yeye haishi tu kuhamasisha, ila anakupeleka na kukuweka kabisa kwenye njia yenyewe. Anakupeleka na kukuweka kwenye njia yenyewe au kwenye malengo yenyewe. Mfano mzuri wa mwongozaji ni wale wanaoongoza watalii. Wale wanaoongoza watalii, anaenda pamoja na mtalii mpaka kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini aliyekiongoza atamwambia ukitaka kwenda mlima Kilimanjaro, wewe fanya mazoezi, pokea nguvu, njia ni hii, utapita hivi, kuna mahali utakutana na ramani, utaenda, utafika tu, kwa sababu ni mzuri kwenye kuhamasisha, ila anaweza kukuacha. Ila mwongozaji Na wewe hatua kwa hatua, sijaeleweka. Namwomba binti mmoja hapa, naomba binti mmoja, dakika moja tu, nikutofautishe kati ya mwongozaji. Binti yeyote, njoo, njoo please, usiogope, njoo binti yangu. Nataka nikutofautishie kati ya mwongozaji na kiongozi. Njoo hapa. Sasa mfano wa kwanza, ninamhamasisha, lengo letu tushuke ngazi twende kule, ndio malengo yetu. Mimi ndio kiongozi leader, namhamasisha kwamba unaweza kushuka, una uwezo. Wapi unaweza kushuka? Na kwa nini unaweza? Niangalie mimi ninavyofanya. Na yeye anafuata, nimetangulia. Nina uwezo wa kumwacha kwa sababu nimemhamasisha akaendelea na safari. Turudi tena. Sasa tazama mwongozaji, ninamhamasisha unaweza, twende, twende, nyanyua mguu, weka hapa, twende huu, twende, twende. Ninaenda naye bega kwa bega. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu sio kiongozi, ni mwongozaji. Maana yake kuna namna ambayo hakuachi peke yako, munaenda hatua kwa hatua, bega kwa bega. Akikata kona, kama anakuona unashindwa kukata kona, anakusaidia mpaka kukata kona. Vyovyote vile anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi wanamtazama Roho Mtakatifu kama ni kiongozi, na wanafika mahali, kwa sababu kiongozi anasubiri kuhamasisha, kwa wanafikiri asipopata ile mihemuko Jumapili, ile ya kutetemeka tetemeka, anadhani Roho Mtakatifu hayupo kwa ajili ya kumuongoza. Anafikiri mpaka pata ile mitetemeko, ile mihemuko, ndio anajua Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Sikiliza, yuko ndani yako, anafanya pamoja na wewe, inategemea unampa nafasi kiasi gani. Una mihemuko, yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu ananiuliza, nitajuaje? Nikienda huko nitapotea na muda wangu nilionao ni mdogo. Mwalimu yoyote lazima akupe homework. Ninakupa homework, katafute jinsi anavyoongea na wewe. Katafute jinsi anavyoongea na wewe. Lakini kwa urahisi na kwa wepesi nikwambie kwamba yeye ni halisi. Kadiri unavyompa nafasi, kadiri unavyompa nafasi, ndipo yeye mwenyewe tena atakufundisha, yeye mwenyewe anakufundisha ili awe mwongozi wako. Atakufundisha ili awe mwongozaji wako. Inategemea wewe ulivyo na kiu na unavyomwachia. Na pia utajuaje? Utayajua matokeo pale ulipompa nafasi, utayaona matokeo yaliyo mazuri. Ni kwa mfano wa upepo. Nani anayejua rangi ya upepo? Nani anajua nani upepo unatokea wapi naelekea wapi? Tunaujua rangi ya upepo kwa kutazama vumbi. Vumbi sio upepo wenyewe. Tunajua mwelekeo wa upepo kwa kutazama miti inavyopeperushwa. Miti inakupa ishara, lakini miti sio upepo wenyewe. Maana yake matokeo ya upepo, nguvu ya upepo utaiona tu baada ya kuachilia matokeo na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Yohana 3:8 anasema ni upepo uvuma upendako na sauti twaisikia. Kadhalika ni kwa mtu yule ambaye amempokea Roho Mtakatifu na amempa nafasi. Maana yake sisi tutaona tu matokeo ya kwamba hapa huyu hajafanya mwenyewe, amefanya na Roho Mtakatifu. Ndio maana ninasema sio swala tu la kupata habari za Roho Mtakatifu, ni swala la kumpokea na kumpa nafasi na kukaa naye hatua kwa hatua. Utakwenda kuyaona matokeo ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na la tatu, kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Ana uwezo wa kukubadilisha kabisa. Ana uwezo wa kukubadilisha kabisa. Waefeso 5, ana uwezo wa kukubadilisha kabisa kabisa kabisa. Kumbuka unalitumikia kusudi la Mungu, na mliokuwepo tuliangalia tahadhari, tukasema katika kulitumikia kusudi la Mungu, shetani naye anapenyeza vya kwake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta huko kanisani, kumbe wewe ni mtumishi wa shetani. Kwa nini? Shetani amepenyeza vya kwake. Tuliangalia kwa kina na kwa mifano. Sasa utawezaje kuendelea kulitumikia kanisa kusudi la Mungu wakati una vita ndani yako? Ukimwachia nafasi Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kubadilisha yote, sawasawa na ile Efeso 5 mstari wa 18 na wa 19. Wewe ukisoma mpaka wa 20 itakuwa nzuri zaidi. Mstari wa 18 anasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, mko mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, huku Na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Nilikuwa najiuliza, huu mstari ukianza, wasomaji wa Biblia au wasomaji wa maandishi yoyote yale, sio lazima Biblia. Ukiutazama mstari kuanzia wa 18 mpaka wa 20 ni sentensi moja, haina kituo. Ni sentensi, wewe fuatilia Biblia yako, haina kituo. Imeanzia 18 mfululizo mpaka 20, maana yake ni sentensi hii moja, na msisitizo mkuu ulikuwa ni Roho Mtakatifu. Sasa swali langu la kwanza kwenye huu mstari niliokuwa nalo, kwa nini ulevi umeunganishwa na ufisadi na usiunganishwe na dhambi nyingine yote? Anasema msilewe kwa mvinyo, maana ndimo mlimo na ufisadi. Kwa nini wasiseme ndimo kulimo na uzinzi? Kwa nini wasiseme ndimo kulimo na wizi? Kwa nini wasiseme ndimo kulimo na vitu vingine na dhambi zingine unazozijua? Wametaja dhambi moja ya ufisadi. Nilichokuja kujua, sawa, tafsiri ya kwanza ya ufisadi ni kukosa uaminifu na kuhujumu uchumi. Ni tafsiri safi kabisa, sina shida nayo. Nilikuja kuipata tafsiri ya pili. Ufisadi ni upotoshaji au utumiaji mbaya wa mchakato wa jambo fulani kwa lengo la kujipatia faida binafsi. Ni upotoshaji au utumiaji mbaya wa mchakato wa jambo fulani. Kuna jambo fulani linatakiwa lifanyike, kuna mchakato wake. Sasa yule fisadi anapindisha au anatumia vibaya ule mchakato kwa lengo la kujinufaisha yeye binafsi. Sasa nikarudi, kwa nini waseme kwamba kwenye ulevi kuna ufisadi? Maana yake ni kwamba yoyote ambaye akilewa ana tabia ya kupotosha na kutumia vibaya mchakato wowote kwa hilo jambo analolifanya. Nikisema kupotosha, nakumbuka kuna rafiki yetu fulani alikuwa ni jirani yetu, alikuwa ni family friend. Sasa kaka yake, kipindi hicho mimi bado ni binti, tunapita huku na huku kuhubiri, akanifuata akaambia, dada Doris, wewe ni mdogo sana kwangu, nina shida na naomba nikuite tu dada, japo ni mdogo. Shida yangu ni hii, kuna binti yuko Mbagala, yule binti ni mbaya. Sasa mimi sitaki kusema kwa sababu yeye ndio alisema, nachukua kauli yake. Ambia dada Dori ni mbaya, hata wewe mwenyewe ukimwona hapa utamkimbia, ni mbaya. Akasisitiza jinsi alivyomuelezea, sitaki kumwelezea kwa sababu ni kazi ya Mungu, ila anasema ni mbaya. Ambia shida nilionayo ni kinywa pombe tu. Yeye alikuwa anakaa kipindi hicho Kariakoo, yule mdogo wake ndio alikuwa jirani pale tulipokuwa tunaishi. Sasa alikuwa anakuja mara kwa mara kumtembelea yule mdogo wake, ananikuta mara nyingi namhubiria mdogo wake na kikundi kingine, ndio maana akanishirikisha hiki. Akaniambia sasa kila nikija hii shida inanisumbua, nikienda kwake naanzia nyumba ya tano, nitamsifia, nitaimba nyimbo nzuri, nitamwambia jinsi ninavyompenda, najikuta nimelala kwake. Asubuhi pombe ikiisha tu namtukana matusi yote yote, na najiapisha sirudi tena. Ambia sasa nakaa wiki mzima najizuia nisinywe pombe, ikitokea tu pombe nikishalewa, hata mlango Kariakoo wa chumba changu sifungi, naelekea Mbagala. Hata kama ni saa 6 usiku nakodisha teksi naelekea wapi? Mbagala. Na nikikaribia kwenye nyumba yake naanza kuimba ule wimbo, naye ananipokea kwa upendo. Asubuhi ikifika ndio majuto anaingia. Umeelewa ufisadi eh? Sio tu kuhujumu uchumi. Maana yake pombe inamuondolea mchakato wake, na akaniambia mchakato wa kuoa. Kwa nini nimekupa mfano? Alikuja kunilalamikia kwamba mchumba wa kwanza kamwacha kwa ajili ya yule mwanamke wa Mbagala, mchumba wa pili kamwacha kwa sababu ya yule mwanamke wa Mbagala, na watatu naye siku anaposema na machozi yanamtoka, tayari ameshamwandikia barua. Kipindi kile kutongozana ni kwa njia ya barua, wahenga mpo eh? Kashamwandikia barua kwamba sikutaki tena, una mwanamke mwingine Mbagala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchakato wake wote wa uchumba ulikuwa ukiharibiwa na yule pombe inampeleka sehemu isiyo stahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulevi umefananishwa na kwamba ndani ya ulevi kuna ufisadi. Sasa swali la pili, huo mstari nimekwambia ni mrefu sana. Kwa nini tena Roho Mtakatifu afananishwe na mtu aliyelewa pombe? Huku asemi mlewe, anasema mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini afananishwe na pombe na mlevi? Ndio ilikuwa swali langu la pili. Maana yake nilichokuja kuona kwamba ukijaa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kubadilisha kabisa utashi wako, tabia zako, mwenendo wako.
Subiri alewe, subiri alewe. Na ndio maana sisi tuliokuwa tunasoma sheria, maendeleo ya kuzaliwa kwa sheria zamani, walikuwa wanasema mlevi akiongea ameongea kweli tupu, kilichokuwa rohoni mwake. Waliowahi kunywa pombe wanaelewa kwamba kabla hujalewa kitu kingine unafanya siri. Sasa subiri ukilewa, unabwatuka yote, maana yake utashi wako haufanyi kazi. Na kwa nini nasema hivyo? Tukirudi kwa Roho Mtakatifu, maana yake yeye hata kupeleka kwenye mabaya, maana yake atakwenda kukamata utashi wako. Unakuwa sio wewe tena unayefanya, ni yeye ndiye anayefanya. Sasa fikiria kusudi la Mungu wewe ulifahamu au unalifahamu, lakini jinsi ya kulifanyia kazi ni ngumu. Unategemea utafanyaje? Na utashi wako unakataa, unabisha ili jambo usilifanye. Alafu na Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya, lakini akikuingilia Roho Mtakatifu atakuwezesha kufanya zaidi ya vile ulivyokuwa unafikiria kwamba unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba ukijaa Roho Mtakatifu akili zako zinanyamaza. Ukijaa Roho Mtakatifu utashi wako unanyamaza. Ukijaa Roho Mtakatifu wewe unanyamaza. Yeye ndo anafanya kazi ndani yako. Kama vile mlevi akishalewa, sio yeye anayefanya, ni pombe ndio inayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma habari za, namshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wa asubuhi, Mungu akubariki, alipita kwa habari ya waamuzi. Nilikuwa nawatazama waamuzi wote kwenye Biblia, kile kitabu cha Waamuzi. Ni waamuzi wote walivyokuwa wamewekwa madarakani ili kutumikia kusudi la Mungu, walikuwa na kundi. Lakini ni Ehudi, Shamgari na Samsoni peke yake. Wao walifanya ukombozi akiwa mtu mmoja, maanake jeshi la mtu mmoja. Sasa nilikuwa najaribu kutafakari. Ukisoma ile Waamuzi 13:25 anasema Roho wa Bwana akaanza kumtaharakisha Samson. Kumtaharakisha maana yake ni nini? Kumsukuma, kumpeleka kulitumikia kusudi la Mungu. Nakumbuka Mungu alimkusudia Samsoni kwamba yeye peke yake, sio kwa jeshi, kwa yeye peke yake ataikomboa Israeli. Fikiria Wafilisti toka enzi za Israeli wanatoka Kanaani. Taifa lililokuwa linaogopwa lilikuwa ni Wafilisti. Taifa ambalo lilikuwa linatishia amani ni Wafilisti. Wameingia kwenye nchi ya Kanaani Wafilisti. Asubuhi tulikuwa tunasoma habari za Yonathani, ni Wafilisti. Ukisoma kwenye Biblia ndio alikuwa adui mkubwa wa Waisraeli. Alafu Mungu anamwambia Samson, peke yako, peke yako utaikomboa Israeli dhidi ya Wafilisti. Alafu fikiria ni wewe unavaa kiatu cha Waisraeli. Unavaa kiatu cha Samson, samahani. Hamjanielewa. Si tunaelewa kwamba kuna nchi ambazo zina vifaru, zina vifaa vingi vya vita. Si mnaelewa chochote, wewe utakayoichagua ndio hiyo hiyo, kila mtu anaijua ya kwake. Mwingine atakwambia Urusi, mwingine Marekani, mwingine hiyo hiyo uliyoichagua. Alafu Mungu anakuambia je, wewe peke yako ndio unaenda kupigana nao. Wewe yani hiyo nchi uliyoichagua hiyo, alafu naambiwa wewe ndio usimame ukapigane nayo. Ndicho alichokuwa anamwambia Samson, peke yako. Alafu hajampa silaha hata hii moja. Silaha aliyompa nywele. Basi hiyo ndio silaha niliyokupa. Nywele zikiongezeka nguvu zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Samson kilichomsaidia ni nini? Ni yule Roho wa Mungu alianza kumtaharakisha. Na wasomaji wa Biblia mtaelewa. Ukitaka kujua kwamba Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, kamsome Samson, utafanya mambo makubwa kuliko unavyofikiria. Hebu jaribu tumtafakari Samson. Wewe unaenda hivi, alianzaje kwenda maporini kuwakamata mbweha 300? Hivi mnamjua mbweha? Alafu nilikuwa nafikiria, anakamata mbweha wa kwanza, anaweka mbweha, anatulia, anafungwa mkia. Kamshike mbwa wako nyumbani mkia uone. Alafu yeye anashika mbweha mkia. Eti ametulia, mbweha anafungwa, anaambia subiri. Anaenda kuchukua mbweha wengine, anafunga mpaka amefunga mafungu 150, kwa sababu sasa ilikuwa 300, mara mbili mbili mafungu 150. Alafu kama itoshi, mbweha wametulia tu wanamsubiria Samson. Alafu akiwa ametulia, anachukua moto, anaweka katikati ya mikia yao. Kama sio Roho Mtakatifu ni nani? Kama sio Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukijaa Roho Mtakatifu, ukijaa Roho Mtakatifu, kusudi la Mungu halitakusumbua kulitumikia. Ukijaa Roho Mtakatifu hautasema hili jambo ni gumu. Ukijaa Roho Mtakatifu utafanya mambo makubwa kuliko ambayo wanadamu wameweza kufanya. Shida tunamjua Roho Mtakatifu kwenye kitabu, lakini Na leo unahitaji kujaa tena Roho Mtakatifu. Ni ombi ambalo kila siku utajiombea. Jana ulinijaza, nilitembea na wewe kwa jana. Leo nataka kujazwa tena, nitembee na wewe kwa leo. Kesho nataka kujazwa tena. Inategemea una kiu kiasi gani na Roho Mtakatifu. Kama umeridhika na jana, utaishia jana. Lakini kama una njaa, kama ulivyo na njaa na tumbo lako ambalo saa ikifika unasema muda wa ugali umefika, na kwa Roho Mtakatifu ukiwa na njaa hivyo utamuomba kujaa, kujaa, kujaa. Na yeye ni mwaminifu, yeye anangoja umfungulie mlango, anangoja umpokee, anangoja umtambue. Ukimtupia mbali anakaa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya kanisa, tunataka kufanya sisi, alafu Roho Mtakatifu atufuate kwa ile tunalofanya. Roho Mtakatifu hayuko hivi. Maana yake ukimpa nafasi, mwache yeye afanye, wewe ufanye yale anayotaka ufanye. Simenielewa tofauti yake? Sisi tunataka tufanye, alafu yeye afanye kile tunachotaka sisi tufanye. Hayuko hivyo. Yeye anataka afanye, ufanye kile yeye anachotaka ufanye. Kwani mlevi wa pombe anavyoingia baa, akiingia mara ya kwanza anakuwa na discipline. Akimwona yule mhudumu pale, akimuuzia bia ya kwanza, ataifungua kwa heshima, kwa heshima sana, na atakunywa taratibu, na yule mhudumu atamuita dada, dada, niongeze ya pili, kwa upole, na atamwona dada yake. Ikifika ya nne, ya tano, yule anakuwa sio dada, anaitwa we mshenzi wewe, ongeza nyingine. Lugha inabadilika. Kilichobadilisha lugha ni nini? Sio yeye, ni pombe. Ikifika siku ya ngapi, inategemea kiwango chake cha ulevi, anaanza kumwita yule dada sweetheart, njoo ukae hapa. Alikuwa dada akawa mshenzi, sasa akawa sweetheart. Kinachofuata sitaki kukwambia kinaendelea kitu gani, lakini maana yake ni kwamba pombe imemgeuza, imemfanya afanye pombe inachotaka. Kadhalika na wewe ukimruhusu Roho Mtakatifu, usijaribu kumfanyisha kile unachokitaka, mwache afanye kile anachokitaka ndani yako. Na ukiruhusu hivyo afanye anachokitaka, utaona mambo makubwa sana na ya ajabu. Na kingine, naomba ukumbuke kwamba Roho Mtakatifu hafanyi jambo akiwa nje yako, anafanya jambo akiwa ndani yako. Afanye jambo akiwa nje yako, anafanya jambo na wewe akiwa ndani yako. Maana yake ni kwamba unaweza ukazijua habari za Roho Mtakatifu, lakini maana yake yuko nje yako mpaka umempa nafasi, mpaka umempokea, mpaka umemruhusu, ndipo anapofanya kazi ndani yako. Ninaposema kumruhusu, nikiwapa mfano mtaelewa. Hivi mgeni akija siku ya kwanza, mgeni akija siku ya kwanza huwa anawekwa wapi? Mgeni ambaye siku yake ya kwanza kuja nyumbani kwako, huwa unamkaribisha wapi? Unamkaribisha sebuleni. Na wewe mgeni ukikaribishwa sebuleni, si unabaki pale ulipokaribishwa? Hata kama unataka kwenda uani unaomba ruhusa, eh? Kwa sababu wewe ni mgeni. Mgeni ukakaa siku mbili, siku tatu, au kama ni sisi wanawake na jiko ukaoneshwa, wewe sio mgeni tena. Utaingia jikoni muda wote na utatoka jikoni muda wote. Haya ndio kama mgeni mwingine ana kihelehele mpaka chumbani ataingia. Si tunatofautiana wengine vihelehele. Sasa kuna watu wamemkaribisha Roho Mtakatifu sebuleni tu, alafu wanataka afanye mambo makubwa. Roho Mtakatifu mkaribishe mpaka chumbani yawe na uhuru. Sasa wewe umemweka sebuleni naye anatulia sebuleni. Unafikiri unasema umemkaribisha sebuleni? Unamsubiria siku ya ibada Jumapili kwa Jumapili. Ukifika naye Jumapili, wewe ni mtanashati naye ni mtanashati. Kwani mgeni akija unafanyaga vituko? Mgeni akija huwa unaweza ukafanya kitu kisicho cha kawaida. Mgeni akija kwanza sikio, kama amekupa taarifa, hayapikwagi maharage wa mama, eh? Maharage anapikwa mgeni amekupa taarifa. Mgeni subiri siku ya tatu ndio utaanza kula maharage. Kama kuna kuku atachinjwa kuku. Maana yake kuna watu wamemfanya Roho Mtakatifu mgeni wao. Wanasubiri siku ya ibada, wanasubiri kipindi cha maombi, wanasubiri kipindi cha neno.
Karibia. Alafu nikishakaribia, tukimaliza ibada na mimi naaga, anasubiria. Yeye sasa atoke, anabaki ndani yako ametulia. Anasubiri tena Jumapili ambiwe tena, karibu Bwana rohoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kufanya, mwache Roho Mtakatifu. Mwache Roho Mtakatifu atawale ndani yako. Mruhusu mpaka chumbani. Mruhusu kwenye kona zote za maisha yako. Mruhusu, na ni halisi kuliko vile unavyofikiria. Nimekwambia mfano, utamu wa ngoma lazima uingie kucheza. Usibishe kwamba asali ya dondola sio tamu, hujai kula, lakini ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumuona Roho Mtakatifu, mruhusu kila eneo. Nakumbuka nilikuwa nasoma naenda kumaliza, tulikuwa tunasoma na mahali fulani na ndugu zangu, nikaa naambia mruhusu Roho Mtakatifu kila eneo. Hivi vinaambia mruhusu Roho Mtakatifu kila eneo. Kuna mmoja akaniuliza, nampenda sana yule ndugu yangu, ana maswali mengi na ananisaidia sana kumjua Mungu. Akaniambia kila eneo, kila eneo. Akarudia tena, unamaanisha kila eneo? Eh. Akaniambia sasa fikiria, mimi niko kazini, alafu nasikia ndani yangu nifanye kuchomoa hela ya ofisini. Si unajua mambo ya ofisini sasa, alafu naambia ni mruhusu kila eneo. Kwa hiyo hapa ni mruhusu. Nikamwambia mruhusu ndio. Sasa inakuwaje tunaimba naye? Nikamwambia ukimruhusu kweli kweli atakupiga upofu, hautachomoa hiyo hela, utakuta siku imepita, au ukichomoa unahukumiwa, unajikuta unairudisha. Oh, sasa akafanya zoezi. Akasema, nilimjibu lile swali. Nikamwambia mruhusu kokote, kwa sababu hata kwa lilo baya atakwenda kukuzuia usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja akakutana na tukio la kushangaza. Yeye anafanya biashara. Kuna mteja wake alimfanyia kitu kisicho sahihi. Alimwambia, aliyekuwa anaagiza mzigo, akamwambia leta 700,000, akapeleka 700,000 ili yeye apewe mzigo wa hiyo biashara. Wakati anaagiza, ndani yake akasema, Roho Mtakatifu, nimeambiwa nikuruhusu kwenye eneo lolote. Nataka nizipeleke hizi hela. Nizipeleke au nisizipeleke? Maana akaniuliza sana mruhusuje? Nikamwambia ongea kama unavyoongea na mimi. Wewe ongea hivi hivi. Wazo litakalokuja au sauti itakayokuja au mstari utakaokuja ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa nimefundisha jinsi Roho Mtakatifu anavyosema. Akasema, akajisemesha chumbani. Ndani yake akasikia usipeleke. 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 Alafu yule mtu ambaye alikuwa anasubiri hela akapiga simu hapo hapo. Unachelewesha mizigo ndio napeleka oda. Na wewe nataka nikuweke kwenye oda. Akaona anachelewa akairusha ile hela. Baada ya miezi yule kijana akaingia mitini. Akanipigia simu. Akaniambia nimeelewa. Roho Mtakatifu ni halisi kuliko vile nilivyokuwa nafikiri. Ningeisikiliza ile sauti nisingepigwa hii 700,000 yangu. Nimepigwa kwa sababu niliuliza na niliambiwa usipeleke, usipeleke. Mimi nikabisha. Toka siku ile akasema mimi sinyanyui mguu bila Roho Mtakatifu kushirikiana naye. Akawa mwalimu mzuri. Kwa kila mara akipita, akipiga tu simu ana ushuhuda. Nilimwambia hivi, Roho Mtakatifu amenifanyia hivi. Nilifanya hivi, amenifanyia hivi. Nilifanya hivi. Na alikuwa ni mwepesi wa kujibu maneno. Ukisema anajibu liko hapa hapa. Unajua kuna watu wana majibu yako kwenye ulimi, eh? Yaani ana majibu na jibu lake likitoka. Una Yesu sana, hautaumia. Bila Yesu lazima uumie jibu lake. Ana majibu ya kuumiza. Sasa kile na chenye kikawa kinamkera kwenye biashara yake. Ana biashara kubwa lakini anapoteza wateja kwa sababu ya ulimi wake. Siku moja akapigia simu akasema, Roho Mtakatifu, nilifundishwa ni kuruhusu kwenye kila kitu. Ulimi wangu, ulimi wangu, ulimi wangu. Na huyu ameshika simu, ambaye na huyu mteja wangu ni msumbufu. Huu ulimi, huu ulimi, Roho Mtakatifu. Akajisemesha tu hivi, huu ulimi, Roho Mtakatifu. Akaipokea simu. Yule mteja akaanza kumrushia maneno, kamrushia, kamrushia. Ni mteja mzuri. Sio wenye wafanya biashara mnaelewa. Hata kama akikurushia maneno magumu bado mteja ni mfalme. Akamrushia maneno magumu sana, magumu sana. Alafu akajikuta akasema, aha, hizo ni changamoto za biashara mteja wangu. Njoo mezani tukae tuongee. Yule mteja aliwasha gari akamwambia, ni wewe? Akamtaja jina. Sijaamini, nilikuwa naongea na wewe au nilikuwa naongea na mtu mwingine? Sijaamini mpaka nimewasha gari nimekuja.
Alafu akaambia, "Ah, ni mimi ulikuwa unaongea naye. Umenisikia nilichokwambia?" Akayarudia, akayarudia, akayarudia. Akaambia hizo changamoto za kawaida, njoo tutatue. Wewe nilikupa mzigo huu, haukukaa vizuri kwa sababu hii, na mimi nilifanya hivi hivi, tunafanyaje? Na kulipa mzigo mwingine. Tatizo likaisha. Yule mteja alileta wateja, anaambia aliniletea wateja zaidi ya 10, na aliutangaza biashara yake ikajulikana karibu Dar es Salaam nzima. Yeye ni shahidi, anakwambia popote pale, eneo lolote lile, nitamruhusu Roho Mtakatifu. Acha ukejeli, acha uone Roho Mtakatifu afanye. Mipaka uliyomwekea atafanya sawa sawa na mipaka uliyomwekea. Ukimfungulia mlango mpaka chumbani, ataingia mpaka chumbani. Ukimwishia sebleni, ataishia sebleni. Lakini Roho Mtakatifu ni rahisi, huwezi, ni halisi. Huwezi ukawa mtumishi mzuri nje ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa mwaminifu nje ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukalitumikia kusudi la Mungu nje ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukayafanya yale uliyoandikiwa mbinguni nje ya Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa uaminifu wako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Jehova Nisi, utukufu ni wako. Bado ninakuja mbele zako kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa. Hakuna uliyemleta duniani aje kutembea. Hakuna uliyemleta duniani aje kutalii. Kila mtu ulimleta kwa kusudi lako. Lazima alitimize kusudi lako. Na wewe unasema kwenye Zaburi ya 33 mstari wa 11, shauri lako na kusudi lako lazima lisimame. E Mungu, ninakuomba, kati yetu kuna wengine wala hawajui kusudi uliloletea duniani. Wengine kazi yao ni kutembea tu hapa duniani, wala hawajui ni nini ambacho wanapaswa kukifanya, na hawajui siku ya parapanda watatoa hesabu gani. Lakini ni wewe Mungu nasema siku ile ikifika, kila mtu atatoa hesabu kwa kadiri ya kazi ulioweka ndani yake. Ndiyo watakuja mbele zako wakiwa watakatifu, hawajatenda dhambi. Swala litakuja kwenye kutumika, kama ulivyosema Yesu, ni nani basi yule mtumishi mwaminifu awapaye watu chakula ndani ya wakati? Maana yake Mungu si swala tu la kutotenda dhambi, pia na kurudisha yale matunda ambayo ulitaka tuyarudishe mbele zako. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya huyu baba na huyu mama ambaye kazi yake ni kuingia tu kanisani na kutoka tu kanisani. Anachojua nimeokoka, anachojua nasali mahali fulani. Kwa hiyo kila jambo linalofanyika kanisani yeye halimuhusu kwa sababu yeye sio mtumishi. Linalofanyika mtaani kwake yeye halimuhusu kwa sababu yeye sio mtumishi. Linalofanyika kwenye familia yeye halimuhusu kwa sababu sio mtumishi. Kumbe ni wewe Mungu umemweka kwenye hili kanisa. Kumbe ni wewe Mungu umemweka kwenye ile familia. Kumbe ni wewe Mungu umemweka kwenye ule mtaa. Kumbe ni wewe Mungu umemweka kwenye ile jamii. Ni wewe uliyemweka kwenye hiyo kazi. Kwa nini ulimfanya yeye kuwa mfanyabiashara? Kwa nini ulimfanya kuwa mjasiriamali? Kwa nini ulimfanya aajiriwe serikalini au kwenye taasisi yoyote? Kwa nini ulimfanya awe mkulima? Kwa nini ulimfanya awe mfugaji? Kuna kitu Mungu umekikusudia kwenye maisha yake. E Mungu, ninaomba ututoe kwenye kuishi maisha kiholela. Katika kila jambo tupo tupo tu. Wewe hukutuleta duniani tuwepo tuwepo tu. Ulituleta ili tuyatende mapenzi yako. Ulituleta ili tutumikie kusudi lako. Mungu, ninaomba sema na yule baba, sema na yule kaka, sema na yule kijana, sema na yule mtoto, sema na yule binti ambaye anafikiri pengine utumishi atauanza atakapokuwa mtu mzima. Mungu, sema utumishi unaanza utu uzima. Unasema ulituandika kitabuni kabla hatujazaliwa, kabla hatujaungwa tumboni mwa mama zetu. Maana yake utumishi ulianza kabla mama zetu hawajabeba mimba. E Mungu, inua moyo wake, mpe kujua na Weka kiu ya kusimama mbele ya kiti chako cha enzi na kutaka kulitumikia kusudi lako. Mungu, najua haujamleta ili shetani amtumie. Msamehe hata huyu kwa kutojua wajibu wake, kwa kutojua nafasi yake. Ameruhusu shetani, amepanga ya kwake, anamtumia jinsi atakavyo, anamtumia jinsi apendavyo. Kwako kuna rehema, kwako kuna urejesho, kwako Bwana kuna urejesho. Mrejeshe tena kwako, mrejeshe e Mungu uliye hai, katika jina